Karibuni wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku Officiel mahali popote mlipo, tunawasalimu na tunawatangazia ya kwamba tumefungua shene mpya Ngyoku Officiel, maana tayari hiyo Ebembe TV walishaipirate hawa wajasusi wa waasi, na kwa sasa tumefungua shene mpya ambao inachukua vipengele vyote ili hawa watu wa kupirate wasiingie kwa kupirate hiyo shene ya Ebembe TV, sababu mundani mulikuwa habari mbalimbali na tulikuwa tukijulisha zaidi habari za vita, na hawa watu waasi waliona ya kwamba shene hii wapate kuipirate, lakini tutairudisha kwa siku zijayo. Tariki 20 ya mwezi huu wa sita mwaka 2026 tunakuja kuwatangazia hali ya vita inayopitika Minembwe. Kwa uhakika mwajua kwamba heka heka ingali upande wa siasa, sababu Rais Félix Tchisekedi Tshilombo Antoine alijaribu kusema kwamba rais mstaafu Joseph Kabila anafanana na imbwa, na hapo ikaleta kasheshe sana. Tunaona watu wa PPRD ambao wanasimama kabisa na kufanya vikao mbalimbali, hata watu wa M23 kama vile Corneille Nangaa na wengine wa AFC, tunaona wanasimama kabisa na kupinga kusema hiyo ni matusi ambayo haistahili. Basi tuseme nini? Kuelewa kwa watu ni tofauti, lakini tukihakikisha ya kwamba Rais Félix Tchisekedi si kwamba alitukana, lakini alitafuta kupimanisha. Sababu gani? Ndani ya Biblia Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu aliita Herode mbweha, akamweleza mwende kumwambia yule mbweha. Si kwamba Herode ni mbweha, lakini tabia za Herode ambazo alizionesha zilionekana ni mbweha. Na vile vile Bwana wetu Yesu Kristo alipoona shetani ameingililia Petro ambaye ni mwanafunzi aliyekuwa karibu yake, na wakati Yesu yuko na haga alisema kwa Petras, yani Petro atajenga jiwe ambalo litajengwa juu ya jiwe kubwa ni rock. Na huyo Petro kulikuwa wakati Yesu alimuita shetani. Na unajua Petro alikuwa na watoto, Petro alikuwa na mke, mamake Mungu alikuwa akikaa kwa Petro. Petro anaishi na Yesu miaka mitatu karibu na masiku, na mtu ambaye unaishi naye na ni mwalimu wako akuite shetani, labda angekwazika na kusema mengi, hata kumwacha kusema huyo mtu ameniita shetani, lakini kihakika si kwamba alimuita shetani. Watu wasimwelewe vibaya Rais Félix Tchisekedi Tshilombo Antoine kwa kusema hilo la kwamba Joseph Kabila Shina Rambo JKK kusema kwamba alimfananisha na imbwa, labda alichukua tabia ya imbwa. Unajua tabia ya imbwa anapotapika huwa anarudilia ile aliyotapikia, na tunaona miaka iliyopita rais mstaafu Joseph Kabila alikuwa akipambana na M23 kwamba wako wanapigana na yeye, aliwaita kwamba ni wateroriste, ni watu ambaye wanakuja kuharibu Kongo. Baada ya yeye kutoka kwenye madaraka, na tunaona kwa masiku zilizopita rais mstaafu anaenda kwa ile eneo ambao aliwaita ni waterrorist, aliwaita ni watu ambao wanakuja kuharibu Kongo, na kuona anakuwa pamoja na wao, anatembea na wao, anafanya na wao njama. Ni hapo rais wetu anayeitwa kwa jina la Félix Tchisekedi Tshilombo Antoine akalinganisha kwamba imbwa anarudilia matapikio, lakini si matusi ambao sisi tunaweza kuichukua na kuifanya kasheshe mamada kwenye mitandao na wafanya siasa. Rais Félix Tchisekedi alizungumzia kuhusu jambo hilo. Basi twende kwa haraka kueleza kwamba Rwanda pamoja na Wanyarwanda ambao wako katika nchi yetu ya Kongo, au wanaoitwa Wanyamulenge. Mnajua Mulenge ni mlima ambao uko tarafani Uvira, na ni huko ambaye mama yake ya mbunge wetu wa taifa tena kiongozi wa chama cha siasa Justin Bitakwira, ni hapo mama yake alizaliwa. Yani ni mlima wa Bafuliro, wanachangia tunaweza sema hiyo pamoja na hawa Wanyamulenge, sababu hatujaona kabisa maandamano makubwa wa Wafuliro wasema hawa watu si Wanyamulenge. Basi hawa Wanyamulenge wanaojiita hivyo pamoja na Paul Kagame, rais wa Rwanda, waliteremusha drone hiyo ndege, si ndege lakini ni drone ambayo ilipanda na inapiga muda wa siku 3. Drone inazunguka Minembwe na kushambulia muda wa siku 3, makombora na makombora, lakini watoto wetu pamoja na jeshi la serikali waibu walikaa na kupigana na hawa waasi upande wa chini, yani mtuto wa chini, wakashindwa kabisa. Isingalikuwa drone, Minembwe hawangalitoka hata mtu mmoja kama vile mwanajeshi. Na kwa sasa tunawatangazia kwamba si kwamba hawa waasi gisi mnavyosikia kwenye mtandao ya kwamba wanachukua mji mzima wa Minembwe. Hapana, wamegawa Minembwe. Upande moja kuna jeshi la serikali pamoja na wazalendo, na upande mwingine ni hapo hawa waasi wa M23 pamoja na makundi yote Watusi wanaokaa milimani na Red Tabara Warundi waliotoka Burundi wanadhibiti eneo moja, na eneo ingine inadhibitiwa na jeshi letu la serikali. Maulizo ni mengi sana kwa wandugu ambao tuko pamoja na wao. Mnajua kwamba Radio Television Ngyoku Officiel ilisukuma wa journaliste huko ambao kwa madakika chache mtaona mapicha mbalimbali ya hivyo vita. Hata tuliwahi kuchukua picha za hiyo drone ya hawa Wanyarwanda, sababu kamera zetu ziliwahi kubaitisha kukamata hiyo picha. Basi tunajiuliza, jeshi letu la Kongo, jeshi la serikali, tuna masokoi, tuna madrone, lakini hawakupiga kwa kushambulia gisi ya kusema tushambuliane. Hiyo inaleta kasheshe kwenye mitandao ya watu wengine na maulizo mengi hata kwa serikali letu. Wanajeshi wanajiuliza, tuna mandege za vita, kwa nini wasishambulia hawa waasi? Basi wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku Officiel, tunaweleza ya kwamba msidanganyishiwe na hawa ambao wanaosema mengi kuhusu habari za Minembwe. Mpaka kwa leo Minembwe tunagawa hao sehemu mbili, yaani kuna sehemu ambao hawa waasi walichukua na kuna sehemu ambao tungali mpaka sasa kuna idhibiti. Upande wa ndege, wa uwanja wa ndege ni hao wao wanachukua, na sisi tunachukua upande wa hospital kubwa ya Minembwe. Tunawahakikishia kwamba wazalendo walipoona hiyo hawakurudi nyuma, walisema ikiwa wanajeshi wa serikali watarudi nyuma, lakini kikundi cha Mheshimiwa Amuri William Yakutumba pamoja na wa makundi mbalimbali ya wazalendo, Reni Tongwa na wengine, wao walisema kwamba hatutaondoka kwenye udongo wa Minembwe, tutakaa mpaka dakika za mwisho tukishambuliana na hawa waasi Watusi wanaojiita Wanyamulenge. Basi ni habari njema kwa wadugu wote ambao watatufata kwa sasa ya kwamba kweli drone ilipiga muda wa masiku 3 mzima na wakadhibiti upande mmoja wa Minembwe, lakini mpaka sasa tungali tunashambuliana pamoja na wao. Tunashukuru sana wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo, twasema asante. Like vipindi vyetu na ujiabone, sababu ni kwa shene hii mpya ambao tutakuwa tayari kabisa kuwapasha habari siku kwa siku, saa kwa saa, sababu Wanyarwanda walipirate ile Ebembe TV ambao tulikuwa tukiwajulisha hata Ngyoku 2, Ngyoku 3, Ngyoku 1 walikuwa walishaipirate, na sasa tunaenda ku Ngyoku Officiel, tunachukua protection zote ambazo hawatapirate shene mpya hii ambao na sisi tunajitahidi kwa kufunga kabisa wasiipirate. Asante sana wandugu wasikilizaji, twasema shukurani kwa wote wanaotufuata. Jiabone, maana hapo mtaona mapicha za Minembwe kihakika na kiukweli. Asante.